Welcome to the revolution. Welcome to the revolution.
Ah, samahani binti. Oh, samahani kidogo. Habari yako binti?
Safi.
Samahani kidogo. Ah, kikubwa zaidi nahitaji kuwa na wewe. Maana kwanza ni msichana mzuri sana ambaye nimevutiwa na wewe.
Yaani wewe uwe na mimi
Yes.
hivi? Wewe jinsi unavyojiangalia kuanzia chini mpaka juu, unaanza kuwa na mwanamke kama mimi? Hmm? Au hapa mjini umezunguka kote hujaona kufanana naye?
Sikia binti. Nahitaji kuwa na wewe, maana kwanza unastahili kuwa na mimi. Sawa.
Sikiza nikwambie, kwa hilo umeloa, umesikia?
Oya mwanangu aliye. Mwanangu moshi unazidi bwana mwanangu. Mambo gani hayo? Ah.
Wewe Sada unaongea nini? Mwache mtu avute sigara. Wewe sijui alikotoka ana stress gani eh? Kama mimi leo nyumbani bwana Maza kanitoa asubuhi eh? Cha kufanya cha kifanya kifanya nini? Katoka nyumbani eti akachukua 50,000 kaenda kupeleka shuleni, kaenda kunilipia ada eh? Na wakati anajua kila siku mtoto mwenyewe kila siku nashika mkia, kila siku sifuri nazungusha. Ndio nini sasa si udaku? Ah, wewe tulieni kwanza. Nyote nyinyi ni wajinga.
Nipe ni mwenyewe nikapeleke. Upo? Mimi nimwambia nipe mwenyewe 50,000 nimeenda kusuka. Umeona hizi nywele?
Eh.
Baada kwa danga langu ameambia nenda na rafiki zangu. Kwa hiyo nyie kama mnataka mnaweza mkaenda. Amtaki baki.
Ewe Sadala, wewe una raha gani? Kila muda kunizoza mimi sigara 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 sigara. Hivi unahisi wewe hujui kama mimi shule nalazimishwa? Mimi nimeshachagua chaka. Hivyo kuna raha gani ya kusoma mimi alia hapa?
Lakini mwanangu kweli mimi nakupa big up mwanangu kwa hali hapa. Mimi sasa dingi wako hana akili, hawezi kukubali.
Wewe vipi?
Oya mwanangu.
Vipi? Sasa vipi?
Sikia naambia. Ya sanduku ndo leo.
Masembo ndo leo.
Kwa hiyo kama mtu aliweka kitu chake chini, ashike mkononi.
Tueleweshe, tueleweshe, tueleweshe.
Shika begi.
Tueleweshe.
Wewe tuambie, unasikia?
Vipi?
Kwa kifupi. Paredi huku shuleni leo kuna machafuko. Unaona? Na isitoshe jengo mzima ile imezunguka na walimu na viongozi. Hivyo sasa, kwa hiyo kuna walimu, kwa wale kuna tola kudumu, kuna sotoa hela ya chakula na bilo 41. Umeona? Hivyo sasa. Kwa hiyo hapa ina haja muda kupoteza au mnaniambiaje?
Oya sikilizeni. Mimi nishamsoma swaka au sio? Shuleni anasema kimechafuka au sio? Hapa sasa mimi naona sina hamna haja ya kulemba hapa. Sawa? Tunasepa, tunaenda zetu wapi kwenye masuku na ole wenu mimi atakayenitaja. Atakayenitaja mimi namzingua na kuhusu masuala ya uniform.
Akutaje nani? Akutaje nani?
Nabadilisha mbele kwa mbele mwanangu. Haina haja ya kulemba sasa.
Coach. Yes, boss.
Vipi boss?
Hauko sawa.
Siko vizuri. Fahamu Biti? Ndio. Namfahamu wote.
Yes.
Bitus kanitusi mimi. Bitus kanijibu maneno ya kunya. Jibu maneno.
Boss, boss, hakujibu nini?
Kanitukana sana Bitus. Bitus kanitusi sana mimi.
Binti huyu huyu bosi.
Bitus. Sijua Bitus jinsi ninavyomkubali. Nilipokutana naye, basi takiwa nimwambie ukweli. Ila kichokuja kutokea kile kanitusi. Siko vizuri.
Bosi,
Endeleeni na mazoezi.
Boss.
Funguka kiundani zaidi.
Endeleeni mazoezi. Ila siko vizuri.
Hapana boss.
Vitu si
Hivyo basi ingekuwa vyema kumfanyia kazi.
Sawa mkuu.
Boss, hiyo kazi tuachie sisi.
Sikia bosi. Hiyo kazi
Tupo kwa ajili yako. Tutaifanya kazi na kuahidi kwa moyo mmoja.
Kazi utafurahi.
Tahakikisha binti sipo hapa. Wewe mwenyewe utafurahi. Tuachie sisi.
Kweli mtaifanyia kazi?
Tutaifanya.
Bosi, ondoa shaka.
Utafurahi.
Ondoa shaka kabisa.
Tutaifanya kabisa, ondoa shaka.
Kuwa na amani. Kuwa na amani. Wazungu wanasema be free.
Usijali boss.
Basi mshahara utaongezeka.
Usijali boss.
Mshahara utaongezeka.
Mimi Simba bwana, sikiliza Simba, Simba.
Na we vipi?
Oho. Simba muhimu bwana.
Wewe shabiki wa Simba.
Oya.
Nini?
Oya kwa mimi nichuje kwani hapa na Simba wangu, au sio?
We kachuje tu.
Au sio? Hakimu sio mbali sana na mimi.
Nakusubiri hapa.
Poa. Sasa. Unaendelea kusikiliza Simba wangu.
Hata nyanya.
Nyanya hizi
Maana mimi sijui kupika, mimi nakupata wewe, sio ndo shida.
Hata vitunguu. Sasa wewe kuja kwenye jua hapo kufanya nini? Baki tu kwa hapo
Matembele.
Karibuni wateja. Karibuni mboga za 100 100.
Mpe tu fungu mbili.
Fungu mbili?
Ndio.
Haya. Karibu tena.
Haya, asante.
Haya, asante.
Ngoja niongee na simu. Halo.
Haya dada.
Jamani, hamjamwona dadangu? Dadangu ameelekea wapi? Majambazi. Ameelekea?
Pate. Pate ile.
Niacheni!
Tulia. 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 Tulia.
Weka sauti huku mtu analia, nyie msikii?
Kweli.
Niacheni! Mama!
Baneni vizuri, baneni vizuri. Tanue.
Niacheni!
Mocho. Harufu gani unasikia? Harufu? Hakuna harufu yote mnaisikia?
Niacheni!
Eh?
Niacheni!
Bosi, Harufu gani?
Ni harufu gani?
Harufu ipo.
Mbona kali sana?
Na ni kali sana.
Udi sio udi. Manukato sio manukato.
Kweli mkuu.
Nini?
Kaifu!
Binti, usiniogope. Wewe ni mwanadamu, mimi ni jini. Unapaswa kuniogopa, kwani mimi ndo msaada pekee ambao umebaki katika huu msitu, na mimi naweza nikakusaidia wewe kitu chochote utakacho, kwani nataka uwe malkia wangu. Huwezi kutoa huo mguu bila ridhaa yangu. Leader King.
Vipi binti, umezulika?
Hapana, niko vizuri.
Uko vizuri? Okay, mimi nafikiri hamna haja ya kupoteza muda. Kumbe rafiki yangu. Si dada, huyu ndio nini nielekeza njia ya kukupata wewe. Aisee, nashukuru sana rafiki yangu, nimeweza kumpata dada yangu. Nashukuru sana.
Ni kweli mimi ndo niliokuonyesha wapi dadako alipo. Nilitaka ujue kama kweli ni mzima,
Da, nashukuru sana kweli nimempata dada yangu.
ila huyo atabaki kuwa katika huu msitu, huyo atakuwa malkia wa huu msitu. Mimi ndo ni mfalme, lazima niwe na malkia mzuri kama huyo.
Wewe shetani nini? Ubaki na dada yangu kwa misingi ipi?
Kaka, achana naye kabisa huyo mtu.
Nyie watoto mmetokea wapi? Nyie kama kina nani?
Na kwa taarifa yako, hauwezi kuondoka katika msitu huu.
Mimi sikuogopa. Mimi mwenyewe mwamba vile vile. Mimi nakuua wewe.
Tena bora nimekuona. Utaniambia dada yangu yuko wapi? Niambie! Niambie dada yangu yuko wapi? Niambie! Niambie! Niambie dada yangu yuko wapi? Niambie! Namtaka dada.
Nakuvunja. Sifai kumfuatilia mimi, nakuvunja.
Haja ya kulaumiana. Hapa cha msingi tutafute tu njia ya kurudi nyumbani.
Wewe ni nani?
Unaniuliza mimi ni nani? Nikuuliza wewe ni nani? Na staff ilikuwa pamoja na wewe.
Mimi sijui.
Wajui? Unaniambia wajui?
Kaka, njoo huku. Njoo huku. Wenzako wapo huku. Wenzako wapo huku. Wapo huku.
Nimemkosa dada yako, ila wewe sitafanya makosa.
Mara ya kwanza nilikukosa, leo
Kwanza ni changamoto ni kubwa ambazo tumekutana nazo katika location hii.
Kwa kila siku. Sisi kwetu sisi kila baada ya miezi miwili tunatoa kitu. Baada ya miezi miwili tunatoa kitu. Kwa hiyo watazamaji muendelee kuona vitu vizuri.
Kinjeketile Arts Group leo imekuja location na wasanii wapya ambao wamekuja kwanza katika film kwa mara ya kwanza.
Wasongea wenzangu, naomba watupokee na watupe ushirikiano kama wanasongea wenzangu. Ni hicho tu, sina.